Hii hapa ni screenshot ya ujumbe wa message niliopokea kama mteja wa Airtel, lakini mimi si mwimbaji, ila nina YouTube channel teknikodesk, unaweza kusubscribe kama bado. Ila ujumbe wenyewe unasomeka kama ifuatavyo: una kipaji cha kuimba? Tembelea tovuti www.thevoice.africa. Jisajili na weka wimbo wako. Mshindi kuondoka na 100,000. Nikamalizia na slogan inasema, muziki ndoto yako, Afrika jukwaa lako. Kupitia teknikodesk nachukua jukumu la kukuelekeza namna ya ku respond na ujumbe huu kama wewe ni mwimbaji. Pengine ni mara yako ya kwanza unasikia kuhusu The Voice Africa. Kwa ufupi ni kwamba The Voice Africa ni shindano la vipaji vya kuimba ambalo linafanyika kwa ukubwa kabisa duniani, na hii ni sehemu tu ya mashindano ambayo ina base hasa Africa.
Nimekuchagua wewe nikupende mama, sitaki.
So unaweza ukashoot video yako kwa kutumia simu, alafu video yako hakikisha ni ya dakika 1, then utaiupload.
Tunafanya tamasha ambalo litakuwa linawezesha wenye vipaji vya muziki haswa Tanzania kuweza kunao kushiriki nje ya nchi. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni mazuri na tunaamini kabisa kwamba Watanzania wengi watajitokeza ili kuweza kushiriki.
Baada ya tangazo hili, nafikiri bila shaka kinachokusumbua kichwani kama wewe ni mwimbaji ni kwamba jinsi gani nitafanya ili niweze kutuma maombi yangu. Nafikiri hilo ni swala dogo tu. Hasa teknikodesk tunapokuwepo tunakusaidia kutatua hiyo issue. Karibu sana na nitakuelekeza kupitia simu yako ya mkononi. Easy peasy. Twende kazi. Kwa hatua ya kwanza utakuja kwenye browser yako Chrome, the best browser available kwenye simu ya smartphone. Hapa juu uta search www.thevoice.africa kama unavyoona hapo, alafu utaingia na ikisha jaa, baada ya kulodi, choose your language. Kwa Kiswahili maana yake hiyo ni chagua lugha yako. Unaweza ukaacha hata hivyo hivyo Kiingereza. Kama una swali usisahau kuniuliza kwenye comment hapo chini. Kwa issue ya mtandao inasumbua kidogo, but ipo kama hivyo. The Voice Africa registration is now open. Okay, tuachane hiyo bla bla kwanza inasumbua. Anyways, lengo letu kubwa hapa ni tunakuja hapa afu tunaandika, tunagusa jiunge. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye website, hatua ya kwanza utakutana na swali, do you have an Airtel number, yani una namba ya Airtel? Utagusa, utasema yes. Simple hiyo, kama unakunywa maji. Country utachagua Tanzania. Zipo nchi karibu 14 kwenye hili shindano, kwa hiyo kwa makini. Namba yako ya simu utaandika 07. Hakikisha andika namba yako ya Airtel iliyosajiliwa na kitambulisho cha NIDA ambacho ni cha kwako. Kama sio chako, hata hii video sidhani kama itaendelea kufaa, lakini unaweza ukaisikiliza afu kumshirikisha mwenzako ambaye amesajili kwa namba ya NIDA na ana kipaji cha kuimba. Kwa hiyo utajaza namba yako 0786, namba ya Airtel, 35 71. Then utagusa continue. Baada ya continue itakuletea ukurasa kama unavyoonekana hapa. Wanasema please read this application form including the terms and conditions very carefully before completing and submitting your application. Hivi hapa ni vigezo na masharti ya kujiunga na hili shindano. Wamesema kwa haraka haraka tu wamesema kwamba application inafungwa kwanza tarehe 10 Novemba mwezi wa 11, maana yake mwaka 2022. Tunaanza kujibu maswali kwa kujaza hii fomu hapa. Kwanza wanakuuliza, are you a member of a group? Wewe ni member wa group lolote? Kama upo solo utasema no. Kwa hiyo hii hapa specifically kwa walio solo. Utajaza jina lako la kwanza. Ngoja tujaze jina la channel yetu. Channel yetu inataka kushiriki uimbaji. Tatoboa kweli. Baada ya hapo utajaza jina la pili, utajaza email address, hivi vitu kama maji. Utajaza password yako. Password unaweza ukabuni password yoyote. Mimi nachukua mapendekezo ya Chrome. Password moja strong sana. Address yako utajaza kwenye address utajaza mahali ulipo. Kwa mfano upo Arusha, utajaza Arusha. Nchi nafikiri unaona kabisa umeshajaza Tanzania. City utajaza city uliomo ni Arusha. Okay. Tarehe ya kuzaliwa utajaza kwa mfano tarehe 30, alafu mwezi utaandika, mwaka utaweka year, maanake mwaka. Jinsia ama gender utaandika, mimi hapa wa kiume. Hobby utaandika hobby zako, maybe kuimba, utajaza. Unaweza kujaza hobby nyingi, unaweza kuweka koma ukaandika hobby nyingine, labda producer maybe. Producer ni hobby kweli? Sijui. Maybe unaweza kusema pia movies. Movies ni hobby pia, unaweza andika movies. Occupation maana yake ni kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Kama upo kwenye muziki unaweza ukaandika musician au mwanamuziki. Nimeandika Kiingereza napenda. Anyways, afu ukishamaliza hapo utasoma vigezo na masharti ya shindano hili. Ukimaliza kusoma vigezo na masharti utajaza hivi viboksi hapa kwa kuweka alama ya tiki kama nilivyoweka hapo, kisha utabonyeza alama ya kujisajili. Wakati huo kumbuka uwe umeshaandaa video yako isiyozidi dakika 1 ukiwa unaimba. Hatua hii ya kwanza ni kwa ajili ya kujiunga, lakini kama Airtel wanavyosema, wataalamu wa muziki wanavyodai kwamba watapitia video yako kisha watakwambia. Ukishamaliza hii hatua hapa, kama fomu yako unavyoona, utagusa hapa chini baada ya kuregister, kuna mahali pameandikwa upload video. Utagusa upload video. Ukishagusa upload video, wanasema please upload an MP4 video file. MP4 video file ni aina ya video ambayo mara nyingi ukishuti kwa simu inakuja MP4. Na kushauri utumie tu simu yako, rekodi video yako, kisha baada ya hapo utaiweka video title. Unaweza ukaandika jina la wimbo, kwa mfano labda sura yako, alafu utagusa sehemu hii hapa. Kwa mfano mimi nitachagua hii hapa, na ukishamaliza uta upload. Bila shaka ukishagusa hapo utakuwa umemaliza. Nafikiri vitu vingine utajionea tu wewe mwenyewe, mimi sina video ya kuupload. Baada ya kutuma video yako, wataalamu wa muziki wataipitia kama walivyosema, alafu utakapofanikiwa kupita hatua hii ya kwanza, auditions zitakuwa zinafanyika Dar es Salaam. So utalazimika kusafiri kwenda Dar kama uko mkoani. Kitu kingine kwenye vigezo na masharti, kama sema kupitia Wasafi wamedai kwamba unatakiwa uwe na passport ya kusafiri. Kitu kingine ni uwe na namba ya Airtel ulioisajili kwa kitambulisho chako ama namba yako ya NIDA. Kwa hiyo process iko hivyo simple. Kama una swali unaweza ukaniuliza hapo kwenye comment. Na issue nyingine muhimu sana ni kwamba utakapokutana nayo matangazo kuhusu mashindano yote ya muziki kupitia YouTube channel hii Teknikodesk, tutakuonyesha moja kwa moja. Na ili kutokosa taarifa hiyo, utaniuliza utapataje? Kazi ni rahisi. Wewe gusa alama ya kusubscribe na kisha alama ya kengele hapo ili upewe taarifa tunapo upload video mpya. Hiki ni kitu cha kujaribu. Kwa hiyo kwa mfano una hivyo vitu unaweza ukavishughulikia kwa wakati kama unaweza ukawa na hiyo access, lakini kama itakuwa ni mchakato kwako usijali. Najua inaweza ikawa ngumu kushinda, lakini kujaribu sio mbaya na sio dhambi, kwa sababu unajua manufaa ya kujaribu ni kujifunza ili kuwa bora. Kwa hiyo leo unapofanya hivi, kesho unaweza ukajiunga na shindano lingine, kesho kutwa unazidi kuboresha talanta yako na kujipa uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji, chukua nafasi hii. Na asante kwa kuungana na mimi. Naitwa Hax, karibu tena.